Unabii ni moja ya huduma ambazo Mungu aliziweka kwa ajili ya kujenga ufalme wake ulimwenguni. Kwa hiyo huduma ya unabii ni kati ya zile huduma tano ambazo zipo katika kanisa hata sasa kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Kwa hiyo tunapozungumzia unabii, elewa kwamba kuna huduma zingine pia. Kuna unabii, kuna utume, kuna ualimu, kuna uchungaji, kuna uinjilisti. Huduma zote ni Mungu anasema na sisi, sio sisi tunasema na Mungu. Sisi hatuna neno lolote, tunafanyia kazi neno lililokuja kutoka kwake. Huduma hizi tofauti yake ni ule ujumbe ambao Mungu ataupitisha kwenye hizo huduma. Zinafanya kazi katika Utatu Mtakatifu, yaani kwa maana ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Zaidi ya hizo tatu hakuna chanzo kingine chochote cha sauti kwetu. Hapa sizungumzii maandiko. Maandiko yanakuwa rejea ya Utatu Mtakatifu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunanena au kufundisha yale ambayo tunayoyasikia kutoka katika Utatu Mtakatifu, kwamba nje ya Utatu Mtakatifu sio Injili. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unabii hauwezi kuwa chanzo, ualimu hauwezi kuwa chanzo, uchungaji hauwezi kuwa chanzo, huduma ya uinjilisti haiwezi kuwa chanzo. Zote zile ni huduma ambazo Mungu anazitumia kusema na sisi kulingana na aina ya kile ambacho anataka tukijue. Kwa hiyo kama kinahusiana na uinjilisti atakipitisha hapo, kama ni unabii atapitisha hapo, kama ni ualimu atapitisha hapo, kama ni uchungaji atapitisha hapo.